Yes bana, it's almost wiki sasa. Zombie anaendelea na mjadala wa kwamba yeye ni producer mkali sana na amejitaja kwamba yeye anaingia kwenye top 2 katika historia ya maproducers ambao wameishafanya kazi katika hii game ya Bongo Flava. Sasa huu mjadala naona kama umekuwa mpana zaidi. Kwako wewe, hebu tuambie kwa generation hii unadhani nani hasa ni producer mkali kuliko mwingine? Tuandikie hapo kwenye comments. Lakini kutokana na mjadala uwapo, mambo yamekuwa mengi sana, yani mambo yamekuwa ni mengi kwa sababu mbali na S2kizzy yeye kusema hicho ambacho amekisema, pia tumeona wasanii producers wengine pia wamereact na kuja kutoa view zao, opinion zao, lakini kila mmoja, yani kama tunavyojua kila mmoja lazima atavutia upande wake. Sasa kuna producer huyo hapa pia ABBAH Process, yeye anazungumza pia kwake kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Swala zima la mjadala ambao S2kizzy aliuleta mezani, na yeye amekuja tena kutolea ufafanuzi. Ukiachana na juzi Gary Limes aliongea pia kwa maoni yake na kuwataja wale producers yeye ambao anawaamini kimsingi ndo producers wakali. Sasa ABBAH Process amekuja pia kupitia mtandao wa Instagram, kwenye Instagram page yake pale kuna ujumbe ambao ameuandika pale. Ameandika my single song one record sawasawa na 10 zombies songs. Afikaweka na emoji ya kucheka. So if he has 50 songs a year and I have 10 songs, it means I got more songs than him. NB natoa hits za milele, yeye anatoa bubblegum hits. Hicho ndicho ambacho amekiandika ABBAH Process. Then kwenye upande wa caption amekuja ameandika sitaongea tena, believe me. Sasa ameandika ujumbe wa Kiingereza ukiwa na maana ya kwamba wimbo wake mmoja, yani rekodi yake moja, wimbo mmoja ambao ataurekodi ABBAH Process kwa biti lake yeye ni sawasawa na nyimbo 10 alizotengeneza S2kizzy Zombie. Kwa hiyo kama S2kizzy atakuwa na ngoma 50 ambazo zimehiti kwa mwaka, alafu ABBAH atakuwa ametengeneza ngoma 10 ambazo zimehit kwa mwaka, ina maana kwamba ABBAH na ngoma nyingi kuliko S2kizzy. Yeye anatengeneza ngoma ambazo zina hit milele, lakini S2kizzy anatengeneza bubblegum hits, kwa maana kwamba yani amefananisha muziki wa S2kizzy na Bablish au Jojo kwa maneno mengine. Sasa ukija kwenye comments pia wadau hawajakaa mbali, wamekuja kutoa maoni yao hapa. Naiona comment ya DJ Ali B, yeye ameandika kwa 800,000 tu unajipatia choo cha kuchimba. Hicho ndicho ambacho amekiandika Ali B. Sijajua na maana gani, lakini DJ Vasley amekuja ameandika kwamba tulete baro pale Kidimbwi Beach au vipi mwanangu, ABBAH vs S2kizzy, S2kizzy versus ABBAH. Hicho ndicho ambacho amekiandika. Official Baba Levo, naiona comment yake hapa, ameandika kwamba nina siri zako na nimeelewa, niombee kwa kweli. Then kaweka na emoji za vicheko. Scoop Valley Francis Noriega yeye amekuja ameandika you had to put the record straight 100%. Hicho ndicho ambacho amekiandika. Nikija kuiona pia comment ya Soggy Doggy, yeye ameandika malizana na yetu bas ABBAH Process kisha muendelee na kujibizana. Hicho ndicho ambacho amekiandika hapa. Bana, comments ni nyingi by the way. Kwa sababu kama unavyojua tangu S2kizzy ame introduce agenda hii hapa, kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kwa kila ambacho anakielewa kuhusiana na game ya Bongo Flava. S2kizzy ametoa heshima kwa P-Funk Majani kutoka pale Bongo Records, ikiwa ndo producer ambaye anaamini kwamba amefanya makubwa ambayo hata yeye bado hajayafikia. The rest wanasubiri, kwa maana ya kwamba yeye yuko nafasi ya pili, alafu ndo aje au producers wengine ambao wameshapita kwenye industry ya Bongo Flava. Imekaje hiyo hapo? Natamani nione maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mosha Prasa na hii ni VOTENT kutoka hapa VOT Media. Asante nyingi pia ziende kwa Sabrina Fashion ambao wanazidi kutudhamini na kutusababishia haya yote yaweze kutokea. Updates kama hizi na story kibao tunazipata kwa hisani ya Mama Sabrina Fashion ambao anapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Alafu ukifika pale unapata bidhaa zote ambazo ni murua kabisa kwa ajili ya kuremba maskani yako. Bye bye.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi.
Na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.